Mtu asitufundishe namna ya kupenda maswahaba wa Mtume. Sisi ndio wenye kunuzi katika kunuzi zilizoachwa na maswahaba, hakuna mwingine yuko nazo, tunazo sisi. Anayetaka kuwafahamu maswahaba na kunuzi walizoziwacha atufuate sisi, tutamwambia kunuzi ni hizi.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sisi ndio tunaoweza kumwambia, sio kwamba walikuwa hawana makosa mbele ya Mtume. Bwana Mtume aambiwa na Qur'ani kama kiongozi lazima uwe na kifua kipana, fa'fu anhum, wasamehe. Ni wanadamu, kwako wako darasani. Darasa lolote lina matabaka ya aina ya wanafunzi. Kuna mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, wa nne. Na ndiyo maana Qur'ani inatuambia wazi wazi, as-sabiquna al-awwaluna. Nini maana ya as-sabiquna al-awwalun? Maana kuna wengine sio sabiqun, sio awwalun, tayari Qur'ani imewaweka kwenye matabaka fulani. Walladhina tabauhum biihsanin. Nini maana ya walladhin? Hii atf yaktadhi al-mughayara, hawa si hawa, na hii iko wazi. Fa'fu anhum, wasamehe, wako darasani kwako, wanayo majongo mawili matatu watajitokeza kwako kama alivyojitokeza kwenye vita vya Uhudi. Wastaghfir lahum, si makosa kwako wewe hata kwa Mungu, lakini wewe kama kiongozi waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu pia. Washawiruhum fil amr, lakini kaa nao, kuza maanawia yao. Ukikaa nao kama kiongozi utawajenga wakafika kwenye hatua ile waliofika maswahaba. Sisi ndo tunaojua wamefikaje. Njoo tukwambie, tukusomeshe. Usitufundishe tumpende nani tusimpende nani. Tunajua na tunakunuzu ashabi Rasulillah ambazo hakuna mwingine yuko nazo. Nastambitu minhu mengi katika dini, hakuna anayeweza hilo.